Mkewe Pastor Ezekiel Odero anayefahamika kama Sarah Odero aliweza kuwaja washirika wa kanisa la New Life Church kuweza kuwa patient as the police wanafanya uchunguzi kuhusu Kilifi mass death. Na katika video fulani pale YouTube aliweza kuannounce kwamba prayer services at Mavueni Base Church zimeweza kuwa suspended until further notice. Alisema hivi, "I am here to tell you that we will not have prayer services at this church because it is good that we give the government enough time to investigate the ongoing issues besieging churches that have been reported on social media and news. But it's not only about New Life Church, but many other churches. To those on social media, I urge you to continue praying hard," she said. Sala kuweza kupatiana more further investigation na kuhusu mumewe kuweza kukamatwa siku ya Alhamisi, na alikumbuka vyema aliweza kupelekwa kotini siku ya Ijumaa na ikaweza pia kuahirishwa, akaweza tena kufikishwa mahakamani hapo jana siku ya Tuesday, na hii iliweza kufanya pia tena kesi yake kuweza kuwa suspended hadi siku ya May 4th kuweza kusikizwa upya tena.